Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, kukaribishe tena katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, basi studioni unakuwa nami naitwa Nor Isa Osleman, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ilivyo ada, kamata kidole chako chochote ukipendacho, kama ni kidole kidogo, kama ni kidole cha pete, kama ni kidole cha kati, kama ni kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakupa utabiri wako wa wiki unakuwa vipi, mambo yanaendaje, ufanye nini ili ufanikiwe. Kuna mambo mengi sana najua unapenda ama unatamani kuyafahamu kwa wiki nzima. Tumkaribishe bingwa huyu aje kukujuza mengi tu unayoyatarajia kuyasikia na kuyaona siku ya leo. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza na awamu ya kwanza ya kipindi chetu kwa utabiri wa vidole. Kwa hiyo unaweza ukashika kidole chochote katika vidole vyako vilivyokuwa katika mkono wako, aidha wa kulia au wa kushoto, halafu nitakupa utabiri wako. Au kama ikiwa huwezi, basi unaweza usishike kidole vile vile, halafu nikakwambia kitu gani ambacho kitakachojiri. Kwa hiyo vidole viko vitano. Kwa hiyo unaweza kushika kidole gumba au kidole cha shahada au kidole cha kati au kidole cha pete au kidole kidogo. Tuanze na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi hii ni wiki ya majaribu kwako. Hii ni wiki ya majaribu kwako. Kuna rafiki au mshirika au ndugu au mpenzi wako ana shida inayomkabili na anatamani sana huyo jamaa yako kukueleza, lakini anashindwa aanzie wapi. Sasa mshawishi kwa moyo wa furaha akuelezee shida yako na ujaribu sana kabisa kumshauri na kumsaidia. Wiki hii kama ikiwa umeshika kidole kidogo, usishughulike na mambo yanayosemwa sana na watu, kwa sababu shida walizonazo kwa sasa ni za kujitakia. Usijishughulishe sana na mambo ambayo yanayosemwa na watu, kwa sababu shida ambazo walizokuwa nazo hawa watu ni za kujitakia. Lakini mambo ya kipesa au ya kibiashara, nikwambie tu kwamba yatafunguka na itakuwa ni wiki bora sana kwako. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi wiki hii una uwezo wa kufikia upeo katika jambo lolote unalotaka au utakalokuwa unalifanya, wewe ambao umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole hicho, basi utakuwa una uwezo wa kufikia upeo au jambo lolote unalotaka au utakalokuwa unalifanya. Hakuna pingamizi katika njia yoyote utakayochukua katika kufikia malengo yako, kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi na hilo. Hii ni wiki nzuri sana ya wewe kujumuika na watu, pamoja na kwamba kutakuwa na mikosi ya hapa na pale, lakini mikosi hiyo ni midogo sana kuweza kukufanya kwamba usiweze kufanikiwa. Fanya mambo yako kwa kujiamini. Njia ni nyeupe na njia haina misukosuko, wala huwezi kupata matatizo. Hiyo ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba jitahidi katika wiki hii kutimiza ahadi zote ambazo umeahidi watu wako. Kama umetoa ahadi kwa watu, basi jaribu sana kuzitimiza hizo ahadi. Kuna jambo ambalo inaonekana kwamba linakutatiza sana, hilo jambo linakutatiza sana au litakuwa linakutatiza sana, na usipokuwa makini jambo hilo linaweza likakuathiri pakubwa, hasa katika mahusiano yako, aidha na ndugu zako au wapenzi wako au washirika wako au wafanyakazi wenzio au hata wale ambao unaofanya nao biashara. Lakini nikwambie tu kwamba wiki hii utakutana na mtu atakayetaka umsaidie, na nyota zinaonesha kuwa ukimsaidia huyo mtu, basi mambo yako yatafunguka na itakuwa ni wiki njema na itakuwa ni wiki yenye bahati, kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi unashauriwa tu kwamba wiki hii usimnyime msaada wowote mtu yeyote ule ambaye atataka msaada wako katika jambo lolote. Mtu akija kwako anaomba msaada, basi usimnyime msaada. Jaribu sana kumsaidia, hata kama ukiwa msaada huo mdogo, lakini jaribu sana kumsaidia. Kazi zako zitakwenda vizuri licha ya changamoto za hapa na pale. Kaa chini na uzungumze yale yaliyo moyoni mwako na mshirika wako wa kibiashara au wa kikazi. Kwa njia hii utapata majawabu ya mambo au shida ambazo zitakazokuwa zinakukabili. Lakini jaribu sana kutafuta ushauri wa watu, hasa wale ambao uliowapuuza, wale ambao uliwaona kwamba hawana maana kwa muda mrefu, na watu hao ndio ambao wanaweza wakakusaidia. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi kinyota inaonekana kwamba ni wiki njema kwako wewe. Kinyota inaonekana ni wiki njema kwa sharti kwamba usiwe na ahadi zozote muda wa jioni, kwa mambo yako yote yasiwe katika wakati wa jioni. Fanya mambo yako yote muhimu nyakati za asubuhi au mchana. Na ili kupata mafanikio, basi epuka hasira, alafu jizuie na magomvi au mizozo ya aina yoyote ile, kwa sababu kuna jambo ambalo umelitafuta kwa muda mrefu na jambo hilo linaonekana kwamba litakamilika wiki hii, na jambo hilo litakuletea furaha kubwa na utakuwa na amani katika moyo wako. Bahati yako iko njiani, tegemea kupata kitu cha thamani ambacho umekuwa ukikitafuta kwa muda mrefu hivi sasa. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitafuta cha thamani, kwa hiyo tegemea kupata hicho kitu kwa hivi sasa. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi hii ni wiki ambayo unatakiwa uchangamke. Jaribu sana kuchangamka, acha uzembe, acha uvivu, jitume sana, nenda safari, jaribu sana kukamilisha malengo yako uliyoyapanga kwa muda mrefu. Na inaonesha kuwa wewe ni mtu mwenye bidii sana, lakini bidii hiyo ulionayo inakumbana na changamoto mbalimbali ambazo huwa zinakukatisha tamaa. Sasa jaribu sana kuwa mnyenyekevu katika shughuli zako, hata kama katika mazungumzo yako na watu watakuwa tayari kushirikiana na wewe, basi jaribu sana kuonesha ushirikiano na wale watu. Kwa hiyo huo utakuwa ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kwa hiyo zingatia hayo niliyokuambia, na utaona kwamba wiki itakuwa nyepesi na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, na mishughuliko yako ambayo ulikuwa umeipanga katika wiki hii itakwenda vile ambavyo inavyotakiwa.
Baada ya kusikia mengi kutoka kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, kuhusiana na wiki yako iko vipi, hufanye mambo gani na mengine mengi tu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu, kipindi kinachokuja kila siku ya Jumatatu na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Nuru Isa Suleiman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Wiki zote zilizopita Maalim anajitahidi sana kukuelewesha jinsi gani unaweza kumwita jini yoyote umtakaye ama yoyote umpendaye. Kuna matayarisho anakuambia, matayarisho gani hayo, vitu gani uwe navyo ili upate kufahamu kabisa ukitaka kumwita jini ni vitu gani uwe navyo, wakati na mambo mengine mengi tu. Bingwa huyu leo atakutajia baadhi ya vifaa, kama si vitano basi sita. Kaa kwa makini umsikize, uvijue hivyo vifaa ni vya aina gani, ili nawe kwa wakati wako, kwa muda wako uweze kumwita jini yoyote umpendaye na umtakaye. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika awamu ya pili tunazungumzia, wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu wiki mbili zilizopita tulizungumzia kuhusu majini, na wiki iliyopita tulizungumzia maandalizi, namna gani unaweza ukafanya maandalizi ya kuweza kuwaita hao majini. Kwa hiyo leo nimeona nichukue fursa hii niweze kukukamilishia vile vitu ambavyo unavyohitaji ili uweze kumuita jini, kama ikiwa unataka kumuita jini kwa mambo. Nilisema kwamba kuna vitu vitano. Kwanza nilisema fimbo maalum. Fimbo maalum ambayo fimbo hiyo ndio kama unavyoiona katika picha hapo. Inaweza kuwa ya aina yoyote ile, inaweza kuwa ya mwanzi au inaweza kuwa fimbo ya mvinje. Kwa hiyo unakuwa na fimbo maalum. Alafu ya pili vile vile unatakiwa unyoya wa bata wa kulia, bata mzinga, unyoya wa bata la kulia, halafu kitambaa safi cha hariri, halafu mafusho, halafu njiwa, kwa sababu njiwa unahitaji damu. Sasa hii fimbo maalum kama unavyoiona hapo ni kifaa cha kwanza ambacho ni muhimu na cha kipekee katika kushughulikia au unapotaka kumuita jini. Hii fimbo ni lazima itayarishwe katika siku na saa maalum, Na ni lazima itayarishwe kulingana na maelezo yake, kwa sababu kuna maelezo yake ambayo nitakayokupa hayo maelezo hayo. Pamoja na kazi nyingine muhimu ilizokuwa nazo, hii fimbo ambayo unaiona hapo inatumika wakati wa kuchora duara, kwa sababu unapomuita jini basi lazima uchore duara, pamoja na kumlazimisha afanye jinsi ambavyo unavyotaka. Maana ile fimbo kama nilivyosema inakuwa kama ndio command ya kumwambia kwamba wewe kaa chini, wewe simama. Unakuwa ile wanasema wazungu symbol of authority, kwa maana ya kwamba unaweza kumwamrisha kwa kutumia fimbo hiyo. Fimbo hii ina maana na ina siri kubwa sana, na inatakiwa kutayarishwa kisahihi ili uweze kufanya kazi yake ambayo inatakiwa. Fimbo hii maalum kwa kawaida inaweza ikatengenezwa kutokana na miti kama nilivyokuambia ifuatayo. Unaweza kutengeneza kwa mti wa mvinje, au unaweza kutengeneza kwa mti wa henzerani, au unaweza kutengeneza kwa mti wa aina ya hazel. Kuna mti fulani unaitwa hazel. Kwa hiyo ukiupata mti huo basi unaweza ukatengeneza fimbo hiyo ambayo ni fimbo maalum. Sasa lazima fimbo hii au fito hii ikatwe au itengenezwe katika siku na saa za sayari ya Shams. Sayari ya Shams maana sayari ya jua, yani siku ya Jumapili. Kwa mfano kuanzia saa 1 mpaka saa 1 na dakika 59 ndio unakata hii fimbo Jumapili asubuhi, au saa 8 mpaka saa 8 na dakika 59 mchana, au saa 3 mpaka saa 3 na dakika 59 usiku, au saa 10 usiku na saa 10 mpaka saa 10 na dakika 59 alfajiri, masaa 4. Aidha asubuhi saa 1 mpaka saa 2, saa 2 saa 8 mchana mpaka saa 9, halafu saa 9 mpaka saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku, na saa 10 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Ndio muda ambao unatakiwa ukate hiyo fimbo. Na ni bora unapokuwa unafanya tendo la kukata hiyo fimbo maalum lifanyike mnamo alfajiri siku ya Jumapili wakati jua linachomoza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaikata hiyo fimbo siku ya Jumapili kuamkia, maana yake Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili saa 10 mpaka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo ukiikata wakati huo inakuwa imekidhi yale matakwa yake au yale mahitaji yake hiyo fimbo. Hilo ni la kwanza. Halafu la pili linatakiwa nyoya la bata bukini, au wanasema goose, au sisi wengine tunaweza kusema bata mzinga. Nyoya la bata mzinga kama unavyoiona picha yake hapo. Nyoya maalum la bata mzinga ni kifaa kingine ambacho kina umuhimu wa pekee katika shughuli ya kumuita jini. Lazima uwe nalo hilo. Nyoya linalohitajika hapa ni lile la bata mzinga yule, lakini bata yule anatakiwa awe dume. Na hili nyoya maalum lazima litayarishwe siku ya Jumatano. Kumbuka fimbo ni Jumapili, lakini nyoya ni Jumatano. Kwa hiyo unakuwa na muda wa kuweza kukusanya vitu vyako kwa saa yoyote, ingawa ni bora zaidi ikiwa aidha kati ya saa 1 mpaka saa 8 mchana ukapata lile nyoya, ukamtafuta yule bata, halafu ukalichomoa lile nyoya la bata yo, na bata ule mkono wa kulia wa bata yule unahesabu nyoya la kwanza, unahesabu la pili, alafu la tatu, alafu unalichomoa lile. Kwa hiyo unakuwa nayo, na ni lazima litayarishwe kulingana na maelezo yake, na ni muhimu nyoya hili liwe linatoka katika bata bawa la kulia la huyo bata kama nilivyokuambia. Iwapo utakosa nyoya hilo la bata kulia kwa bata huyo, basi unaweza ukatumia nyoya hata huyo bata bukini au bata mzinga, lakini bora tu nyoya hili liwe linatoka katika upande wa kulia wa huyo bata. Bata mzinga najua mtakuwa mnamjua, ni wale mabata wakubwa wale. Hilo ni la pili. Halafu la tatu, unatakiwa uwe na kitambaa cha hariri ambacho unachokiona katika picha yake. Kitambaa cha hariri. Kitambaa cha hariri ni kifaa kingine ambacho kina umuhimu wa kipekee katika shughuli ya kumuita jini. Lazima uwe nacho hicho kitambaa. Kitambaa cha hariri kinachohitajika hapa ni kile kisafi ambacho bado hakijatumika. Usichukue kile ambacho kimetumika, tafuta kile ambacho hakijatumika, na itakuwa vizuri kama kikipatikana ambacho hakijaguswa guswa na watu. Yaani kwa mfano unakwenda dukani pale unanunua, kinachukuliwa kimekatwa tu pale, alafu unakichukua unakihifadhi. Sio kashika huyu kashika huyu, inakuwa sio vizuri. Kitambaa hiki cha hariri lazima kinunuliwe au kitayarishwe katika siku ya Jumatano. Unanunua au unakitayarisha katika siku ya Jumatano katika saa yoyote, lakini ni bora zaidi vile vile ikiwa ni kati ya saa 1 mpaka saa 8. Alafu lazima kitambaa hiki kitayarishwe kulingana na maelezo yake, na kitambaa hiki kinatakiwa kisiwe cha rangi nyeusi au rangi ya kahawia. Kisiwe cha rangi nyeusi au rangi ya kahawia. Kwa hiyo unaweza ukachukua rangi nyingine yoyote, lakini kisiwe cheusi au kisiwe rangi ya kahawia. Pamoja na kazi nyingine, kitambaa hiki hutumika katika kuhifadhi baadhi ya vitu vinavyotumika wakati na kabla ya kumuita jini. Kwa maana hiki kitambaa unachukua kikubwa kabisa, kinatumika wakati wa kumuita jini, vile vitu unavihifadhia mle katika kile kitambaa, au baada ya kumuita jini lazima uvihifadhi vile vitu katika hicho kitambaa. Kwa hiyo kama ulivyoona ni kwamba kitambaa hiki nacho ni muhimu sana katika shughuli zake. Halafu kitu cha mwisho ambacho unahitaji ni damu ya njiwa, kwa maana kwamba upate njiwa. Njiwa unaweza ukampata aidha mweupe au mweusi. Sasa njiwa ni lazima anunuliwe au atayarishwe vile vile siku ya Jumatano katika saa yoyote, lakini ni bora zaidi aidha ikiwa ni saa 1 mpaka saa 8. Hii damu ya njiwa, wanatakiwa hawa njiwa angalau wawe wawili, kwa sababu mmoja damu yake inatumika kwa ajili ya kuandikia, kwa maana kwamba ukipata ile damu utakuwa unaandika na unaandika katika ile fimbo maalum. Halafu na ile njiwa wa pili damu yake utakuwa unaitumia katika kuandika katika kile kitambaa cha hariri. Wakati ule njiwa wa pili damu yake inatumika katika kipindi kile cha kumuita jini, kwa maana ya kwamba ule njiwa wa kwanza unatumia damu yake katika kuandika katika ile fimbo na kitambaa, na njiwa yule wa pili damu yake inatumika wakati wa kumuita jini. Wanatakiwa kama nilivyokuambia wanunuliwe siku ya Jumatano, na itakuwa bora zaidi iwapo watanunuliwa katika huo muda niliokuambia, kwa maana saa 1 mpaka saa 8 mchana, yani siku ya sayari ya Atarid ambayo ni siku ya Mercury. Halafu kitu cha mwisho ambacho unatakiwa upate ni mafusho. Mafusho ndio ambayo unatakiwa uwe nayo. Mafusho yanayohitajika kwa ajili ya shughuli hii ni pamoja na yale yanayotokana na mshubiri au aloe kama unavyoiona picha yake hapo, au kuna mafusho yanaitwa basi basi au mes, ndio picha yake unaiona hiyo hapo. Halafu kuna mafusho yanaitwa benzoin ambayo na picha yake nayo nimekuonesha hapo ili uweze kuyajua. Halafu kuna mafusho yanaitwa storax ambayo nayo picha yake ndio unaiona hiyo hapo, pamoja na ubani wa kawaida ambayo picha yake ndio unaiona hapo. Kwa hiyo pamoja na hayo mafusho, mafusho mengine yanaweza kutumika ni yale ambayo yanayotoa harufu nzuri. Unaweza ukatumia mafusho yale ambayo yanayotoa harufu nzuri. Kwa hiyo vitu hivyo vinne, vitano hivyo ni lazima vipatikane kwa wakati maalum. Mafusho haya unaweza ukayachukua wakati wowote. Kwa ufupi tu, kwa ujumla na jinsi ambavyo vifaa vinavyotumika katika maandalizi ya kumuita jini kama ifuatavyo. Kukata fimbo unakata siku ya Jumapili. Jumapili muda ni saa 10 usiku alfajiri mpaka saa 11 alfajiri. Kupata unyoya ni siku ya Jumatano. Jumatano kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana unachukua pale. Kufukiza unyoya, maana ule ukishaupata ule unyoya lazima ufukize Jumatano vile vile. Kuandika katika ile fimbo ambayo maelezo yatakuja baadaye ni Jumatano vile vile. Kununua kitambaa cha hariri ni Jumatano vile vile. Kwa hiyo utaona kwamba mambo yote, matayarisho yote ya kumtafuta jini unayafanya siku ya Jumatano, lakini maandalizi ya fimbo peke yake ndiyo yanafanyika siku ya Jumapili. Sasa leo tutaachia hapo, halafu maelezo mengine yatafuata. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kujua hatua kwa hatua namna gani unaweza ukamwita jini akaja na ukamuomba kile ambacho unachokihitaji.
Na imani umemsikiza kwa uzuri kabisa bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati akikutajia vitu maalum ama vitu fulani fulani ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kumuita jini, matayarisho na vitu vyake. Nimemsikia hapa anasema fimbo maalum unatakiwa uwe nayo, lakini akuacha hapo akaenda mbele akasema unatakiwa uwe na unyoya wa bata mzinga uwe naye hapo, lakini kitambaa cha hariri, njiwa wawili pamoja na mafusho maalum. Utayajuaje hayo? Tafute, atakueleza. Ukishakuwa na vitu hivi, basi moja kwa moja una uwezo wa kumuita jini yoyote umtakaye na umpendaye. Na imani umesikia mengi sana. Si tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Kikubwa ninachokusii uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Niko na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Noro Isa wa Suleiman. Anaendelea kukujuza masuala mazima ya ndoto. Jamani, ndoto zipo kila siku, kila mmoja anaota. Unaota nini, wakati gani? Ni jukumu lako kufahamu hilo. Lakini bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, yeye anakupa tafsiri. Kuna watu wanaota wamepata ajali, lakini kuna watu wanaota wanakubali jambo fulani hivi, lakini kuna watu wanaota wanashutumu ama kushutumiwa, lakini kuna watu wanaota wana maumivu ya sehemu yoyote tu ile, lakini mwingine anaota amepata mafanikio makubwa, akaota ndotoni akafurahi, akaota vitu vizuri. Kila kimoja kina maana yake. Sasa maana yake ni nini? Tumkaribishe bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, atupe maana ya ndoto hizi, ili ukiota tu unaelewa, ala, kumbe maana yake ni hii, basi inakuwa faida kwako. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika awamu ya tatu tunazungumzia masuala ya tafsiri za ndoto. Tafsiri za ndoto, na leo nimekuandalia ndoto kadhaa kadhaa. Kama nilivyosema, ukitaka kupata majibu ya ndoto yako, basi usikose kuingia katika mtandao wangu ambao unaonesha hapo katika unapita hapo kwa maana kwamba ukiingia katika Facebook Mtabiri Maalim Hassan, unafungua ukurasa wa Nyota Zenu, au unaingia katika blog yangu maalimhassan.blogspot.com na ukauliza swali lako tukaweza kukujibu. Leo kuna ndoto ambazo nimekuandalia kama 4 au 5 hivi ambazo watu walikuwa wanataka kujua tafsiri yake. La kwanza ni ajali. Ndoto ya kupata ajali. Ndoto hii ina maana nyingi tofauti na hutegemea sana maeneo na mazingira au sehemu yenyewe, lakini ni ndoto ambayo inaashiria tahadhari. Kwa hiyo ukiota umepata ajali, manake ni unatakiwa kwamba uwe na tahadhari. Kwa hiyo ukiota umeona ajali wewe mwenyewe katika ndoto, ukaota umeona ajali katika sehemu yoyote ile, unashauriwa kwamba usisafiri katika kipindi cha wiki kadhaa. Umelala usiku ukaota umeona ajali, basi unatakiwa usisafiri kwa kipindi cha wiki kadhaa. Ukiota ajali aidha katika bahari au katika mto au katika ziwa, basi hiyo ni dalili kwamba utapata matatizo katika masuala ya kimapenzi. Ujue kwamba ukiota ajali basi utapata matatizo au collusion katika mambo ya kimapenzi. Ajali katika nchi kavu ni dalili ya kupata matatizo katika biashara, kwa maana kwamba ukiona umepata ajali au ukiona ajali imetokea katika nchi kavu ni dalili ya kupata matatizo katika biashara. Ukiota ndoto ya ajali unatakiwa ujiepushe na jambo ulilotaka uliloliota. Kwa mfano masuala ya gari kwa muda wa masaa 24. Kwa mfano ukiota ajali ya gari, jaribu sana kutembea kwa mguu, lakini jihadhari sana unapovuka barabara, kaa mbali kabisa na ndege, treni, farasi, visu, vitu vyenye ncha kali, moto au umeme. Kwa hiyo ukiota ajali basi jaribu sana ujikinge katika mambo hayo. Ndoto ya pili ambayo tumeulizwa hapa ni kukubali jambo lolote, kukubali kitu au kukubali jambo. Tafsiri ya ndoto hii ina maana nyingi na inategemea ni jambo gani ambalo unakubaliana nalo au unalikubali. Ikiwa umeota umetoa au imetolewa posa ya ndoa, umekubali au posa imekubaliwa, basi hiyo ni dalili ya kupata matatizo katika mapenzi yako. Hata hivyo matatizo hayo yatakuwa ya muda mfupi tu. Ikiwa ndoto hiyo itakuwa ni kupokea fedha, kwa maana ya kwamba umeaccept, wanasema umepokea fedha au kitu chochote cha thamani, basi hiyo ni dalili ya kupata mafanikio katika biashara. Biashara zako utapata mafanikio. Ukiota umepokea au kukubali kitu chochote cha kughushi au cha uongo, basi hiyo ni dalili kwamba unawaamini sana watu katika biashara, mapenzi au kazi. Kwa hiyo unatakiwa uangalie upya uhusiano wako na watu hao. Na ukiota umekubali mwaliko, umealikwa katika mwaliko halafu ukakubali mwaliko, ni dalili kwamba utapata urithi au zawadi ambayo hukuitegemea. Hiyo ni kama ikiwa umeota hiyo kukubali jambo lolote katika ndoto. Ya tatu ni kushutumu au kushutumiwa. Kushutumu au kushutumiwa. Ukiota unashutumiwa, unajua kuhusu shutuma zenyewe wewe mwenyewe. Sasa ukiota unashutumiwa alafu unajua kuhusu shutuma zenyewe, basi hiyo ni ishara kwamba ujichunge sana. Unaweza kutumiwa na watu wabaya katika kutekeleza malengo mabaya. Wewe sasa. Lakini kama umeota unashutumiwa na shutumu zenyewe zimewekwa wazi au bayana, na wewe umeweza kujitetea na ukathibitisha kwamba huna hatia, hiyo ni ishara kwamba utapata matatizo ambayo utaweza kupambana nayo na matatizo hayo utayashinda. Kama ukiota wewe ndiye unayemshutumu mtu, wewe sasa ulioota ndio unamshutumu mtu, basi hiyo ni dalili kwamba uangalie upya uhusiano wako na watu, na kuna matatizo yanaweza yakatokea ambayo watu wako wa karibu watahusika. Ukiota unashutumiwa na mwanamke au mwanamke akaota kwamba anashutumiwa na mwanamume, hiyo ni ishara kwamba kuna habari mbaya ambazo zitakujia hivi karibuni. Na hiyo ya kwanza, kwa maana ya kwamba ukiota unashutumiwa na mwanamke au mwanamke akiota anashutumiwa na mwanamke mwenzie. Lakini ukiota unashutumiwa na mwanamume, hiyo ni ishara kwamba utapata mafanikio ya kibiashara ambayo hukuyategemea. Angalia tafsiri zake zilivyokuwa zinakwenda pale. Ya kwanza ni kwamba ukiota unashutumiwa, wewe ni mwanamke ukaota unashutumiwa na mwanamke mwenzio, ni ishara kwamba kuna habari mbaya ambazo zitakujia hivi karibuni. Au mwanamume akaota anashutumiwa na mwanamke, basi kuna habari mbaya. Lakini ukiota unashutumiwa na mwanamume, mwanamke akaota anashutumiwa na mwanamume, au mwanamume akaota anashutumiwa na mwanamume mwenzio, basi ni ishara kwamba atapata mafanikio ya kibiashara ambayo mafanikio hayo hakuyategemea kabisa. Halafu kuna ndoto ambazo zinahusiana na maumivu. Maumivu. Ndoto hizi mara nyingi zinakuwa na utata. Ukiota una maumivu ambayo si makali, hiyo ni dalili ya kupata matatizo ya kimwili na unashauriwa umuone daktari. Ukiota una maumivu ambayo si makali, hiyo ni dalili ya kupata matatizo ya kimwili na unashauriwa ukamuone daktari. Maumivu makali ukaota katika ndoto, maumivu makali katika ndoto ni ishara ya jambo muhimu ambalo litakutokea, ambalo lina manufaa kwako. Unaona utata wenyewe ulipokuwekwa hapo. Hata hivyo, kuota unaumwa na kichwa ni ishara kwamba mambo yako binafsi au yanayokuhusu usimueleze mtu yeyote. Ukaota unaumwa na kichwa, kichwa kinakuuma kabisa, ujue kwamba mambo yako binafsi yanayokuhusu wewe usimueleze mtu yeyote, iwe ni siri yako, kama ikiwa umeota ndoto hiyo. Ndoto nyingine ni ya mafanikio au wanasema achievement. Ukiota ndoto unazoota kuhusiana na mafanikio mara nyingi zinakuwa ni za moja kwa moja kama ulivyoota. Kwa hiyo ukiota mafanikio makubwa, nimepata mafanikio makubwa, na nyumba kubwa, na gari nzuri, au maanake utapata mafanikio makubwa katika mambo yako. Na ukiota mafanikio madogo au hukupata mafanikio yote, basi kwa hali ya kawaida mambo yatakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoto inahusiana na mafanikio ndiyo maana yake. Ukiota mafanikio makubwa mambo yatakuwa makubwa, na ukiota mafanikio madogo basi mambo yatakuwa madogo. Kwa hiyo kwa leo tuachie hapa, halafu wiki ijayo tutaweza kuendelea tena na tafsiri za ndoto na maelezo yale mengine ambayo tulikuwa tumewapa.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nyota Zenu ndio inatia nanga hapo, lakini hatukuachi hivi hivi, tunakuacha kwa faida kubwa ambayo umeipata kutokea kwake Maalim Hassan Yahya Hussein. Amekujuza utabiri wako wa wiki, akaendelea mbele akakupa matayarisho ya kumuita jini na vifaa vyake, lakini akaendelea mbele akakupa maana ama tafsiri ya ndoto mbalimbali ambazo watu wengi wanakuwa wanaziota, na imani umesikia mengi, umepata faida ya kutosha. Lakini kubwa, kama unahitaji mambo zaidi ama maelezo zaidi ama maneno mengi kutoka kwake, unaweza ukamtafuta tu Maalim Hussein kwake, atakujuza mengi zaidi na zaidi ya haya uliyoyasikia leo. Langu jina naitwa Noro Isa wa Suleiman, nilikuwa naye Maalim Hassan Yahya Hussein. Mpaka wiki ijayo, tunasema alamsik.